Ahmaduka ya Hamidu, tahammadta bilhamdi walhamdu fi hamdi, hamduka ya Hamidu ya nuru nur, tanawarta binnuri wannuru fi nuri, nuruka ya nur ya Mannan, tamannaita bilminna walminnatu fi minna, minnatuka ya Mannan. Ilahi ilahi innal hamama yanuhu min alami nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani. Ya wahida fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu ya maulaya labani. Ana ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakayfa ansaka ya man lasta tansani. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura kamuhammadin baina alwara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra alwara, ya man ataita ila alhayati mubashara wa bu'ithta bilqur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil aqwani badran nayra. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika khutba yetu ya leo, moja kwa moja tunakwenda katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tunakutana na mama yetu kipenzi chetu, naye si mwingine ni Bibi Aisha radhiyallahu anha. Bibi Aisha leo hii anatupa darsa mimi na wewe. Bibi Aisha leo hii anatupa mwelekeo mimi na wewe. Bibi Aisha leo hii anatukamata mkono na kutupeleka moja kwa moja katika nyendo za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni mtukufu wa daraja, huyu ndiyo kioo chetu, huyu ndiyo kiigizo chetu, huyu kwetu ndiyo rahma. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Rehma hii tunakutana na mkewe Bi Aisha akiwa anatupeleka kutuonyesha nyendo, kutuonyesha njia ambazo alikuwa akipita Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichokuleteni Bwana Mtume ndiyo kikamateni, kichukueni, kuweni nacho kile ambacho Bwana Mtume amekuleteeni, kichukueni, ndiyo kiwe tabia yenu, ndiyo kiwe mwenendo wenu popote mtakapokuwa. Sasa Bi Aisha anatuambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume alikuwa katika moja ya sifa zake alivyokuwa, yasumu hatta nakula la yuftir. Bwana Mtume alikuwa anakula mpaka Bibi Aisha anasema tulikuwa tunasema huyu bwana katika kufunga kwake, kana yasumu, alikuwa anafunga hatta naqulu la yuftir, mpaka tunasema huyu bwana Mtume hali. Hii ni tabia ya Bwana Mtume, alikuwa anafunga mpaka yeye mkewe Bibi Aisha na wakeze wengine na watu wengine wanasema huyu mtu hali tena. Wayuftiru hatta naqula la yasumu, na alikuwa yeye anakula Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mpaka tunasema huyu mtu hafungi. Lakini Bibi Aisha anaendelea kutuambia wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, wala mimi sijamuona Bwana Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, istakmala siyaman shahri qattun, anaitimiza anaikamilisha funga yoyote ile, qattun. Bwana Mtume alikuwa haitimizi funga yoyote illa Ramadhana, isipokuwa funga ya Ramadhani. Kwa maana hapa tunasoma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mwezi wa Ramadhani alikuwa anafunga siku zote kuanzia 1 mpaka 29 au 1 mpaka 30. Lakini miezi mingine alikuwa anafunga lakini haikamilishi. Bibi Aisha ndani ya mafundisho yake leo hii hajaishia hapo. Katika hadithi hii anaendelea kutuambia wama raaituhu fi shahrin, na wala sijapata kumuona Bwana Mtume katika mwezi wowote ule, akthara minhu, anakithirisha, anafanya wingi katika mwezi huo, min siyam, kutokana na kitu kinachoitwa siyam, min siyaman, kutokana na funga. Bwana Mtume alikuwa anakithirisha sana fi Shaaban, katika mwezi wa Shaaban. Hapa ndipo leo itakuwa khutba yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Katika haya maneno ya mwisho aliposema Bibi Aisha, wama raaituhu, na wala sijamuona mimi huyo Bibi Aisha, fi shahrin, katika mwezi wowote ule, akthara minhu, anakithirisha katika mwezi huo, siyaman, anakithirisha kufunga, fi Shaaban, alikuwa anafanya wingi sana wa kufunga katika mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu, nasi tupo katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao tunakuta kumbe Bwana Mtume alikuwa anafanya wingi kufunga. Sasa mimi na wewe tuchukue kiigizo hiki, mimi na wewe tuchukue jambo hili, nasi katika mwezi huu wa Ramadhan, mwezi huu wa Shaaban, tukithirishe mimi na wewe katika suala la kufunga. Funga ni kitu muhimu sana katika mambo au katika jambo ambalo linalompeleka mtu katika ukaribu zaidi kwa Allah ni jambo la kufunga. Sasa Bwana Mtume tunamkuta kumbe mwezi wa Shaaban alikuwa anakithirisha sana kufunga. Tuchukue kipengele cha kwanza hiki, mimi na wewe katika mwezi huu wa Shaaban tuache kufanya mambo ya kijingajinga, tuweze kuukurubia mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa tumekuwa wenye kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, mwezi wa Shaabani ponti ya kwanza tumeipata, kumbe Bwana Mtume alikuwa anafanya wingi wa kufunga. Mimi na wewe tuchukue darsa hili, angalau hatutoweza kufanya kiukamilifu kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi mimi na wewe angalau tuweze kufanya kiuchache kwa kadiri ya uwezo wetu, tuweze kujikurubisha katika huu mwezi wa Shaaban katika masala ya kufunga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika mwezi huu kuna mambo mengi sana yaliyokuwa matukufu. Katika mwezi huu kuna mambo mengi sana yaliyokuwa muhimu yanayotakikana mimi na wewe kuyafanya kama alivyoyafanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au kama walivyoyafanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au kama walivyofanya wale attabi'. Jambo gani tunaweza tukaliangalia katika leo? Moja kwa moja tunakwenda tena kukutana na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii kutoka kwa Muadh. Muadh akiwa anayaelezea maneno haya anasema, qala, amesema huyo Muadh, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anasema, yattali'u Allahu ala ibadihi laylatan nisfi min Sha'ban fayaghfiru likulli khalqihi au lijami'i khalqihi illa almushrika au mushahin, rawahu Ibn Hibban. Mtukufu wa daraja ambaye yeye ni kiigizo chetu, kutoka kwa Muadh akiwa anasema yattali'u Allahu ala ibadihi, Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake, lailata nisfi min Shaaban, ndani ya usiku ile nusu ya Shaaban, usiku wake, kwa maana mwezi 15 Allah anawaangalia waja wake. Inawezekana ukawa unajiuliza, kwani leo Mungu anakuwa hatuangalii, masiku mengine hatuangalii? Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anakusudia ule uangaliaji wa rahma. Kama nilipoanza kuzungumza, kama nilivyoanza kusema kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pale Allah aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad yeye ni rehma, lakini Allah yeye siku hiyo ya mwezi 15 anawaangalia waja wake kwa hilo jicho la rahma. Mwezi 15, mwezi 15 wenyewe min Shaaban, katika mwezi wa Shaaban. Jicho la rahma linakuja katika jambo gani? Bwana Mtume anasema fayaghfiru likulli khalqihi, Allah anawasamehe waja wake wote. Allah anawasamehe mwezi 15. Au hii riwaya imekuja lijamii khalqihi, Allah anawasamehe waja wake wote katika huo mwezi 15. Lakini Bwana Mtume akaleta ile adatul istisna, illa, isipokuwa hawasamehewi siku hiyo ya mwezi 15, mwezi wa Shaabani. Nani huyo hasamehewi? Illa almushrik, isipokuwa yule mshirikina hasamehewi na Allah siku hiyo. Ni mtu wa kwanza mshirikina, yule ambaye mwenye kumshirikisha Allah siku ya mwezi 15 hawezi kuupata msamaha wa Allah. Bwana Mtume hakuishia hapo, akamzungumzia mtu mwingine akasema, au mushahin, au mtu ambaye mwenye chuki na ndugu yake, basi siku hiyo wewe msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala huwezi ukaupata. Hebu jiangalie, anza kujihesabu, watu wangapi huongei nao? Anza kujihesabu, watu wangapi umewachukia, hutaki hata kuwaona. Unaona afadhali ukutane na nyoka, afadhali ukutane na simba kuliko kukutana na Muislamu mwenzio. Ima ugomvi huo uwe ukweli ugomvi, au ima ugomvi huo uwe tu katika ile mishari wasiwasi tu. Maana mtu mwingine anamchukia ndugu yake kwa maneno ya kusikia, yani kaambiwa tu yule bwana na kusema vibaya, yule hivi hivi, basi yeye kayachukua yale maneno anayajaza katika nafsi yake, anayajaza katika moyo wake, tayari yule bwana si lolote si chochote.
Basi tokea hapo hakuna kuzungumza. Au mwingine yeye anamchukia tu kwa kuwa yule ni mtu wa bid'a, basi kwa kuwa ni mtu wa bid'a, basi yeye ndio hata kumuona hataki, hataki kumuona. Ile kukutana naye tu, hata akimsalimia kashageukia huko, hataki hata kuitikia salamu, na magomvi mengine na mengine na mengine. Siku ya mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban, kwa maneno yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni siku tukufu sana. Hapa Allah anatuandaa mimi na wewe katika suala la uchamungu ili tuweze kufikia lengo la huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo kila mmoja anajua, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. At-taqwa ndio lengo la mwezi wa Ramadhani. Lakini tunajiandaa vipi mimi na wewe? Tunachukua darsa gani kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama? Kumbe ndani ya mwezi huu tayari tunaona Allah anawasamehe waja wake isipokuwa watu wa aina mbili. Lakini hususan leo mimi nitamzungumzia huyu mwenye ugomvi na ndugu yake. Hii ni fursa sasa, ndugu yangu, wewe muumini mwenzangu, wewe Muislamu mwenzangu, ndio tuchukue nafasi ya mimi na wewe kwenda kuomba samahani kwa kila yule ambaye tumemkosea. Kama ulisema mimi ndugu yangu yule hata kunizika asije, futa kauli yako ili uweze kupata wewe msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yarham la yurham, man la yarham fi al-ardh la yarham fi as-samaa. Yule ambaye asiyewaonea huruma wenziwe, basi hata na yeye hatoonewa huruma na yule Allah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ndugu zanguni, kabla hatujafika huo mwezi 15, kabla hatujafika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja amsamehe mwenziwe. Kila mmoja aliyekuwa na chuki na mwenziwe waanze kuzungumza, tuondoe chuki zetu ili tupate kusamehewa, lakini ili tupate kuingia katika lengo lile ambalo linalokuja katika mwezi ujao, mwezi wa Ramadhani. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, kama kuna mtu yoyote umemkosea, basi nenda kamuombe radhi ili upate msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe Ukiwa ndio umekosewa, lakini unaona yule mtu huongei naye, basi jitahidi kaongee naye, mwambie mmalize ugomvi wenu ili mpate nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tupo katika mwezi wa Shaaban kama tulivyosema ndani ya mwezi 15 kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Allah anawasamehe waja wake isipokuwa watu wa aina mbili, hao hawatopata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi na wewe ambao tunachukiana, mimi na wewe ambao hatusemi, mimi na wewe kila siku matusi, basi hatutoweza kuipata rehma hii ya Allah inayopatikana katika mwezi 15. Si mwezi 15 tu, hata hiyo rehma inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kusema mimi tuweze kupata ucha Mungu na wewe, hatuwezi kuupata hali ya kuwa tukiwa tuna magomvi kati yetu. Ikiwa hatujasameheana, basi tutakuwa tutambue kama tunatwanga maji tu katika kinu katika ibada zetu mbalimbali. Nikusie ndugu yangu, pamoja tena na kuyusia nafsi yangu, tuchukue fursa hii, tuyachukue maneno haya ili tuweze kusameheana na ili tuweze kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislam, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukiangalia katika huo huo mwezi 15, ndani ya mwezi huu wa Shaaban, baadhi ya wafasir walivyoweza kuitafsiri Suratu Dukhan, aya walivyoweza kuitafsiri aya iliyokuwa katika Suratu Dukhan, aya ya 4 ile ambayo inayosema fiha yufraku kullu amrin hakim. Aya hii wafasir walivyoweza kuitafsiri wameweza kuzungumzia kutokana na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoweza au anayoyafanya katika usiku wa mwezi 15 wa mwezi wa Shaaban. Mmojawapo, Allah siku ya mwezi 15 ndipo anapopanga, ndipo anapoandika kila riziki, kila jambo la mimi na wewe tunayoyafanya ndani ya mwaka mzima. Riziki yako kwa maana katika mwaka mzima utapata shilingi ngapi? Mwaka mzima utakula nini na nini? Mwaka mzima utaumwa au hautaumwa? Yani mambo yako yote yanapangwa ndani ya mwezi 15, ndani ya mwezi wa Shaaban. Tumwangalie Ibn Taymiyyah rahimahullah. Bwana huyu akiwa anauelezea usiku au anaielezea hiyo nisfi ya Shaaban aliposema wa lailatun min nisfi Shaabani ruwiya fi fadliha ahadith marfu'a wa athar ma yaqtadi annaha mufaddala wa inna min as-salafi man kana yahussuha bisalatin fiha was-sawm bishahri ash-Sha'ban. Ibn Taymiyyah anasema wa lailatu min nisfi Sha'ban, na usiku wa ile nusu ya Sha'ban, ruya fi fadliha, kumepokelewa Kumeelezewa ule utukufu ambao unaopatikana katika siku ya mwezi 15. Ahadith marfua, kuna hadithi ambazo zilizokuwa marfua, zilizopelekwa moja kwa moja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tena wa athar, na vile vile zimepatikana athari nyingi kwa maana ya maneno mbalimbali, vitendo mbalimbali vilivyofanyika na masahaba, maneno mbalimbali na vitendo mbalimbali vilivyofanyika kwa wale salafu salih. Tena akasema wama yaqtadhi annaha mufaddala. Tena vile vile zimepatikana zile hadithi ambazo zenye kuonyesha kuwa huo usiku ambao wa mwezi 15 katika mwezi wa Shabani kuwa mwezi huo ni bora sana. Tena akasema wa anna minas salaf, na hakika miongoni mwa masalaf, man kana yahussuha bisalati, walikuwa wanauhusisha huo usiku wa lailatu an-nisfi Shaaban, walikuwa wanauhusisha kwa jambo la kuswali fiha, katika usiku huo, lakini vile vile wasaumi, na ule mwezi 15 baadhi ya masalaf walikuwa wanahusisha vile vile katika suala la kufunga na kuhusia vile vile ndani ya mwezi 15, mimi na wewe tujitahidi angalau kutumia dakika 10 kwa ajili ya kuamka usiku kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua mbalimbali, ili Allah nasi siku hiyo kama alikuwa ametuandikia tuwe waovu, ametuandikia riziki yetu iwe chache, basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutubadilishia na riziki yetu iwe riziki pana kabisa biidhnillah. Tujitahidi katika mwezi 15, lakini vile vile mwezi 15 tujitahidi siku hiyo angalau kufunga katika siku hiyo. Haya tumeyapata kwa bwana mkubwa Ibn Taymiyyah, ameyazungumza maneno kama haya. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi kama huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أن يستغفر لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah ومن والاه، أما بعد. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zanguni, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah. Kwa haraka haraka, katika khutba yetu ya kwanza leo tulimwangalia vipi alikuwa akikithirisha Bwana Mtume katika mwezi kama huu wa Shaaban. Tukakuta alikuwa anafunga sana, lakini tukaona vile vile siku ya mwezi 15 ndani ya mwezi huu wa Shaaban Allah anawasamehe waja wake, isipokuwa waja wake wa aina mbili hawawezi kupata msamaha huo. Tukaona mshirikina na yule ambaye mwenye ugomvi na ndugu yake, hawa hawawezi kupata msamaha. Lakini tukajitahidi sana kusema tujitahidi katika mwezi kama huu kufunga, lakini biidhnillah, kama kuna mtu amekukosea nenda kamuombe samahani. Hata kama unaona wewe vile vile umemkosea, basi nenda kaombe samahani. Yeye amekukosea, kamuombe samahani. Mwingine hajui ubora wa samahani. Na ikiwa wewe umemkosea, basi nenda kamuombe samahani ili tuweze kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukaona vipi walikuwa salafu salih Ibn Taymiyyah alivyotuelezea jinsi gani walivyokuwa salaf katika mwezi kama huo, lakini walivyokuwa salaf katika mwezi 15, mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu wa Kiislamu, nikuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika huo mwezi 15 kuamka usiku kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua mbalimbali, hata zile dua ambazo ziloelezewa katika siku kama hiyo, lakini vile vile kujitahidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo kama walivyokuwa salafu salih walivyokuwa wanafanya, kama tulivyomuona Ibn Taymiyyah alivyozungumza katika jambo kama hilo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe pamoja na wale ambao waliofuzu. Faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد شفيع الأمة. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي نورين الزكي، وعلي الرفي الرضي، وأرض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.